Mtanzania mwenzangu, leo nimekuja kujibu kiu yako ya muda mrefu ya kutaka kujua lini shirika la reli Tanzania kupitia SGR itaanza kusafirisha mizigo baada ya kuanza kusafirisha abiria Juni 2024. Leo nina habari njema kabisa ewe Mtanzania mwenzangu. Baada ya mabehewa ya mizigo kuwasili nchini mwishoni mwa Disemba mwaka 2024, zoezi la majaribio limekwisha kamilika.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Zoezi hilo lililochukua miezi miwili limekuja kutupa ithibati TRC ya kuanza operesheni ya kusafirisha mizigo. Niko hapa na Injinia Yusto Goima, meneja wa mradi wa mabehewa haya 1430 ya mizigo ambayo 264 yamekwisha wasili na hayo sasa yameshafanyiwa majaribio na mamlaka husika, yani LATRA, zimesema wao hawana neno lolote kwa TRC kuanza operation.
Kama mnakumbuka, mabehewa haya yaliingia mwishoni mwa mwaka jana Disemba 2024, na kutokana na mkataba inaelekeza kwamba ukishapokea mabehewa mapya inatakiwa myafanyie ukaguzi kabla ya kuingia kwenye kubeba mizigo. Kwa hiyo majaribio haya ya haya mabehewa tumeanza toka mwezi wa pili mwanzoni. Tulianza kwanza kwa kuyakagua yakiwa hayatembei na ikaonekana yako vizuri. Sasa zoezi lilokuwa linafuata ni kuyatembeza. Tumeweza kuyatembeza takriban wiki mbili tukitokea hapa stesheni ya Ruvu mpaka Morogoro na kurudi. Kwa kweli mabehewa ni mazuri na yameweza kufanya vizuri kwenye majaribio. Kwa majaribio hayo ambayo tumeshayafanya na kwa sababu yamefanya vizuri, kwa kweli yako tayari kubeba mzigo.
Mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA ndiyo yenye dhamana katika usafiri wa ardhini, na wenyewe wamejiridhisha tokea mwanzo wa majaribio mpaka mwisho na hatimaye kutupatia ithibati. Swala zima la ufanisi na usalama, TRC imefuzu katika majaribio ya mabehewa haya ya mizigo.
Mamlaka haijabaini mapungufu makubwa ya kuweza kuzuia behewa hizi zisitumike. Kwa hiyo kilichobaki sasa baada ya kumaliza hii technicality, tunasema mambo ya kiufundi, kilichobaki sasa hivi ni tunasema ni formalization ya ile michakato sasa ya kuweza kuweka nyaraka zikae sawa ili basi behewa hizi ziweze kwenda. Na nadhani kwa ratiba ya TRC kutoka hapa tulipoishia mpaka walivyopanga kuanza kuzitumia behewa hizi, sisi kama LATRA tutakuwa tumeshakamilisha utaratibu wetu wa ndani na kutoa ithibati ambayo ndio itatoa ruhusa sasa ya kisheria ya kutumia behewa hizi kwa ajili ya kufanya hizo huduma za mizigo.
Tunaenda kuanza kusafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini hii ina maana gani? Kuna swala zima la muda.
Mabehewa haya 264, 200 ya makasha na 64 yaliyo wazi ya kubebea mizigo isiyofungwa ni loose cargo. Mabehewa ya makasha moja linabeba tani 75. Tukifunga mabehewa 50 kwa wakati mmoja, zinasafirishwa tani 3750. Suala la muda, mabehewa haya yanatembea kwa kilomita 120 kwa saa. Kilomita 450 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ukigawa 120 kwa 450 unapata saa takribani 4 mpaka 5. Kwa hiyo mzigo utakuwa unatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa saa takribani 4 mpaka 5. Ni habari njema sana kwa wafanyabiashara, wadau wa masuala logistics. Hii ni fursa sasa ya kuchangamkia fursa iliyoletwa na serikali yako ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia Shirika la Reli Tanzania chini ya mkurugenzi wake mkuu Masanja Kadogosa.